Amen. Amen. Lakini kenye tunaweza onyesha watoto wa Mungu wote wote ni kuwapatanisha kwa ule aliye njia, yule aliyetumwa na Baba, kusudi kila naye muamini asifanyike nini? Asipote yake. Tusitafute watu wakuwe marafiki yetu na hawaambatane na Kristo, watapoteaka na tuko nabo kufana. Lakini tuwapatanishe gisi Paulo alisema, je vous ai fiancé à un seul époux, un même époux. Kila mtu ule asema Bwana wangu Yesu, na mwingine Bwana wangu Yesu, na mwingine Bwana wangu Yesu, na sie tunasema haleluya. Njo kenye Yesu naye alisema, Baba, hawa ulionipa nimewajulisha jina lako. Nimewajulisha nini? Wamejua gisi ulinituma kwamba nilitoka kwako. Amen. Wamejua gisi nilikuwaka mjumbe toka kwako, na wamejua jina lako. Akasema sasa unitukuze na uwalinde sasa kwa jina lako leo. Amen. Hakuna jina lingine tumepewa duniani tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu. Sasa tusifundishe sana watu mapepo kuliko Yesu. Mnanisikia? Ukifundisha sana adui, unafundisha mtu adui sana kuliko mwenye anaweza msaidia, unampa imani ya oga. Maanake atakuwa na uhe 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 uhe. Sasa utakuta kila wakati kwenye iko esekirize, anakwala kidogo, ono de Yesu, oh Yesu, kumbe tu ni kukwala. Panya inapita mnyumba, ono de Yesu, oh. Sasa watu watapata mapepo partout. Wala hakuna doctrine ya kutuambia Satan est omnipresent. Hakuna mafundisho ya kutuambia Satan iko fasi yote. Ce n'est que Dieu qui est partout. Mungu mwenye tunaamini ndio mwenye iko fasi yote. Amina. Usifundishe watu shetani wa fasi ngapi? Fasi yote. Atamuona na mama ya kunywa, atamuona na munini. Siku moja nilikuwa kumariaje kule, wakapatia mtu mmoja maombi, anatangaza mapepo zenye ziko mchakula hii zitoke katika jina la Yesu. Wanasema wenyewe walipiga hii chakula si biko humu. Asikaona kuombea hivi kwa mtu umemkwaza. Anakupigia veka mu. Na Biblia inasema tukule kwa shukrani. Wewe unakula kwa kukemea. Haleluya. Amen. Ile nzo inaacha watu wa Mungu ni wa maana, watufundishe tukue watu wenye tumejua sana mwana wa nani? Wa Mungu. Alafu tufikishe kukua watu les hommes faits wenye tutakomaa à la mesure de la parfaite stature de Christ. Maanake tupande tukikomaa tukifanana, tukikuja tukifanana Bwana wetu nani? Yesu. Tunakuya tuko nafananisha na Bwana wetu Yesu. Na wakati tutafika hapa, anatuambia hatutakuwa tena watoto benye wanaflote kwa kanisa. Tukiogopa kukitoka moto, fungula succursale, fungula extension. Unanisikia? Makanisa haiko duka. Kama umesimamishwa kama mhuduma, tutajua muevangeliste wakati anapanua maono ya kanisa. Mekuko watu wengi anakuweka visionnaire tu wakati amejitenga na mwingine ndio anaweza nguvu ya kuhubiri. Koma huwezi hubiri na ungali na huyu. Hauwezi ganye watu na ungali na huyu. Na mwingine kwenye watu wameokoka naye ndio kwenye analeta ndobani yake. Mplastiki ya masamaki. Uko nafaa nini mimi naloba. Zenye zilishatoka mubahari tena nzo za kuletea ndobani. Mpaka watu wamefubala sababu ya nini? Geuza. Geuzaka, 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 kuserasi, geuziaka jitel, geuziaka kama SPT, geuziaka siwe wapi. Asa watu wanafubala. Uliza mwenyewe mnaikala naye, ulishafika makanisa ngapi? Na wengine wanaweza kuwa wameanza na wewe hapa na hawatakuwa tena hapa. Kama umesema Mungu amekutuma hapa, situiwe kama ulitumwa kwa sababu ya stabilite, kwa sababu ya kutulia.
Amen. Kwa sababu ya nini? Mtoto anatokaka kwabo, bazazi na banayua officiellement ameoa, ameolewa, na banaenda yua kwake. Me watoto wakutoroka, munamutafuta, mtasikiaka "Ha, iko mubunyumba kule nani kule wayene ngwayene wapi les gens kidnappés." Haleluya, amen. Kama vile tuko, hii ni adresse yetu. Kama tumewaona hapa, si yeye amekuwa hapa kama représentant wa maire de ville, si ndio huyu iko na chenye atasema kulishasema. Sasa kama viko sisi wakati tunakaa nabo viko na venye wanatuambiaka wakubwa wa mji, iwe mu cadre ya sécurité, iko mu cadre ya mairie, kanisa iko sasa kusaidia viongozi ulinzi wa watu, si ndio maana tunaongea juu ya ulinzi wa uchungaji. Manake uchungaji hawezi ingia mubatu désordre yenye naacha eneo nakuwa ingouvernable, lakini anapasha jikuta na ana compléter, ana suppléer, anakuwa mkono na serikali inaegemea na sie tunawaegemea kuiki. Haleluya! Tunatumika par complémentarité, hapana kufanyiana maambishi. Haleluya! Iko kitu cha maana sana kenye Mungu anataka tukue nacho, tusitupwe tupwe na kila namna ya nini ya elimu. Alafu kitu kenye mimi nataka sema ni kwamba kama moyo wa mchungaji tunataka kujua, lazima ujue ya kwamba ninatunza watu wenye Mungu alipenda, ninachunga watu waliopendwa na nani? Na Mungu. Alafu na wewe ushirikishe, anakushirikisha moyo wa upendo wa Mungu kwa watu. Wewe ushirikishe moyo wa upendo wa Mungu kwa watu, maanake tunapenda watu gisi Mungu alivyofanya nini, alivyowapenda. Mwalimu mwingine ndio alituambiaka. Ndio maana mimi naambia hata kanisa, kama tunapenda Mungu, upendo utajulikania kwa huyu, kwa sababu Mungu anasema hawezi penda mwenye hauoni. Yesu nasema, "Oh Yesu, mimi nakupenda sana." Umu mko mwenye alishakaona Yesu? Unajua sura yake? Ushaona Yesu? Ushaona sura yake? Kwa sababu hata mwenyewe mnaonaka ule, mimi nawazaka haiko yeye. Kwa sababu Biblia inasema mu Isaya hana sura. Hana sura hata mtu kumgeuzia uso, hakukuwa hata na sura ya kutamanika. Ule mwenyewe mnasemaka mnampenda sana, labda hata hana sura sawa huyu. Amen. Ndio maana naye anasema usipopenda mwenyewe unaona, mie utunanipenda mie che sura. Haleluya. Donge tukipenda Mungu, tumupende kupitia hawa watu zawadi amepeana kwa kanisa. Haleluya. Tukitii Mungu tunamtii kupitia hawa. Tukiheshimu Mungu tunamheshimu kupitia hawa. Haleluya. Na ndio maana huyu naye iko na kazi, il doit savoir soigner, honorer don za Mungu. Kanisa muyue kusoigner don za nani? Za Mungu. Watumishi si maadui za watu, ni baraka. Kama hawangekuwa hapa, haungekuwa pale. Kuna manyumba imejengeka juu ya huduma. Kuna bwana wako alikuwa mbaya, ametengenezwa juu ya huduma. Lakini la plupart des fois watumishi wanashirikishiwaka nini? Magumu, lakini hawashirikishiwake mema yote. Japo Biblia inasema mwenye kukufundisha umshirikishe mema yako ngapi? Lakini si aonaka verset yenye nasema umshirikishe mabaya yako ngapi? Uko nayo? Mwenye iko nayo anaweza nipa. Eti mtu akikuhubiri Injili umshirikishe mabaya yako yote. Na ulishakaipata seke.
Akose haiko. Lakini nasema uwashirikishe mema ingapi? Mais watu wanaacha neno, wanaenda washirikisha mabaya ngapi? Yote. Na ile mabaya kama itajibiwaka, hatayuwaka kama mema ilishaka kuya. Mtu akifika tena, maana yake ni kusema alishaingia tena mu shida. Wakikuombea unapona, unapotea. Ukibarikiwa, ukiulunga, unapotea. Siku wataanza kupa kofi, bwana anaanza lala nje, unakuya. Watumishi wa Bwana, mwanachukulia sana. Na ulichukulia kanisa sana. Siku ulibeba pesa, unatembea, unarudia sawa mwana mpotevu. Na mihali. Eske watu, veillée haikuwake tena na? Uliachaka veillée wa nani? Venye ulikuwa nalipa. Vaiendelesha. Haleluya. Katika kutenda mema tusichoke. Kama ni watumishi wa Mungu wasisikie njala. Na muko pale. Mimi nakumbuka hatuna nani ya kusema, soma vyote. Walawi mu batoto 12 ba Yakobo abakupewaka sehemu ya urithi mu Kanani. Baligawanyiaka 11 tribus. Banasema msipatie kabila la Lawi. Mie njo nitakuwa urithi wao. Akose ningekuwaka leo, ngasungapa mkono, Mungu, unipe sehemu yangu. Ile sehemu yako itaniletea mihali. Kwa sababu ile wakati walikuwaka na bangali na ti. Na yeye alikuwaka sana iko na urithi. Kwa sababu kila mtu aliheshimia sehemu ya Mungu. Na mtu hangeogopa kusema na mie Mungu njo kwe urithi wangu juu partie ya Mungu na yuko kameme yao. Lakini watu partie ya Mungu haiko mu mambo yao. Hapa njo mimi naambiaka kila siku ku mairie. Ya Kaisari kwa Kaisari, ni tena ya Mungu iko wapi? Hapa kila siku tunatokaka hapa vide. Tunafikaka ku mairie. Hakuna ya Mungu pale. Ku mairie hakuna vya Mungu. Sie tu njo tuko na vya Kaisari, nabo habana vya Mungu. Kama wamebeba vya Kaisari, na mie mimi nafika mulete vya nani? Sasa niko na droit. Sasa wanatumikishaka demi verset. Ya Mungu kwa Mungu. Entre Kaisari na Mungu, mkubwa ni nani? Unawaza Kaisari njo aliangaje Mungu? Si mimi naweza kukutosha kukazi na utatoka. Parce que je suis directement, mimi natumika na mkubwa wako wa kazi direct. Amen. Na ile mimi najijua, niko na ile autorité. Nikiambia Mungu, mimi namaliza kazi ya huyu, na saa hii asipatake na nyingine. Utatangatanga na diploma unakosa na mlango ya kufungulika. Mie njo ndasemaka tena apate kazi. Si Elia alifungaka mvua? Ilikuwaka ya Ahaba? Si ilikuwa ya Mungu? Na akaifunga, Ahaba nyeshesha yako. Juu nasemaka na wewe njo mfalme. Haleluya. Ni kusema tuna mamlaka yale ya kusaidia watu wa Mungu mubaya. Amen. Kwa sababu Mungu ameziweka ku jukumu letu. Mimi nakumbuka Mungu alipotumika na Musa, wakati watu walisumbua sumbua, anaambia Musa, "Watu wako." Na Musa anaambia Mungu, "Watu wako." Anaambia Musa, "Watu wako wale." Na Musa anasema, "Watu wako." Wanatupiana hao. Na ile yote ilikuwa maombi. Chenye mimi nashindwa wako, mimi nasema, "Mungu, watu yako." Na Mungu akibashindwa, watu mchungaji, watu yako. Na mie mimi nawaonye. Amen. Manake mie njo mimi naweza fika mbele ya mtu, baba cho mataka hasa cho, hapana. Wasamehe tena. Mie napatia responsabilité ya kuritisha watu mtu. Mutabarikiwa sababu ya wachungaji wenu. Mutafanikiwa sababu ya hao. Wenyewe wa kuheshimu viongozi hawakufaulu. Hawakufaulu. Ku ngazi zote. Mungu akikuwekea kiongozi, ule kiongozi ni baraka kwako. Una jukumu ya kumwombea na kumsupport. Hapana kumpiganisha. Na ukiona mtu wa kutaka gonga kiongozi, ungana naye. Ungana naye.
Mfano ya leadership iko kwako pale, kila mtu guza kichwa chako. Si ile ni kichwa. Mwenye anaweza angalia mtu mwenye anataka mpiga mti kwa kichwa, amwangalie na mti fike kwa kichwa na hafanya kitu ni nani? Gisi muko pale, mimi nakuya na mti. Utafanya nini? Utatia nini? Asikia, sio unatia mkono. Asikia huyu yuko mhatarisha mkono. Hata kama na mpanga utatia nini? Sasa mkono haiko yako. Ni kwa sababu viungo vinayua kiongozi akibomoka, sie wote tumekufa.
Amen.
Me mkono anaweza lumia, tutaenda mtunza. Sababu kiongozi atatupeleka kudawa. Sasa usiku wake parmi wenye wanajiunga kumwenye anapiganisha kiongozi. Amen. Amen. Fasi mingi kwenye watu biko animé na kugonga kiongozi, biko ba rebelles. Biko animé na esprit ya nini? Ya rébellion. Haleluya. Hata Musa le tout-puissant alishindwa kumaombi. Anataka omba ku guerre ya Yoshua, inashindikana. Kukapatikana wenye wameona na mwingine kamata ile na mie hii, na tutie jiwe ikalie, kisha kwa nasema maneno na tunamsoutenir. Hakuna mtu anaweza shindwa kazi kama iko na soutien. Amen. Mbarikiwe nyewe wenye mlisoutenir hii kazi. Na tutafikaka hapa vitu vingine vimeendeka ni kwa sababu mlisoutenir. Mimi naweza kuwa hapa niko nasema maneno, lakini soutien na iko ya wengine. Alafu mie mwenyewe nasema neno na watu wanaisoutenir. Tutajenga na sina hata dolara mkosi. Neno linafaa mwili ina soutien na lisoutenir linajenga. Tutafikaka hapa siku ingine kumejengwa vingine kwa sababu neno lilipata wa soutien. Mais neno kama halina soutien litabaki neno na litajikufia. Litajikufia. Haleluya. Amen. Tunataka maliza tukisema hivi. Kama Yesu alisimama akiweka wachungaji, ku verset 13, tulisema watu wa Mungu watafikia maturité kwa sababu wanakulisha, na mchungaji anawakulisha kwa kuwavumilia na kuwafundisha. Ni kusema ni heshima kuchaguliwa na Mungu, wapendwa. Ni kazi ya heshima kuchaguliwa na Mungu. Na ni heri mtoto aliye sababu ya kurekebishwa kuliko aliye sababu amelu. Uko mule mbele, mtoto anataka cheza na moto, ukimkataza hata kama atalia ni kilio kitakatifu. Ulie mzazi yake kuti iko nalia na malungula. Manake pale mimi nataka sema nini? Hata kama watu watakuchukia sababu ya kuwaepusha mabaya, Mungu atakusifu. Na watu wakiharibika na anakuya wameharibika, useme, "Ah, si walikazana na mimi niliogopa mihali ni sinani," utapata shida. Walikutiliaka mule mbele juu ya nini? Mtoto anaenda gongwa sababu unasema alienda kisha ukamruhusu aende, alikazana na mimi nikamruhusu, kisha wanamgonga. Hautapata raison. Mais kama unasema alilia, hata nitakuta macho ilishavimba, ulishamkatalia na hagongwe, utasifiwa. Kwa sababu kuko na wengine wenye hawapendake correction. Akikaribiwa, donc wanataka wakuwe kama kondoo zisizo na nini. Zile kondoo zilishakuwa mumugini zinapenda ile resu. Na zinaharibishiaka watu sana, mais zinanenepa tena na sana juu ya ile uhuru. Tunakutaka huku mpaka na wengine wanaanza ziogopa, ila ukaikanyaka hautalala, inakuwa sawa sécurité yazo. Hata mbele zilikuwaka nakula mili ya to. Mais hizi siku walishasema ziko na pouvoir.
Sasa zinakula kalanga yako na ukipiga ile basi inakakula sasa. Tusikuwe vibunja muimani. Kama Mungu ametuwekea wachungaji watumishi mumuji, kuwa chini ya mchungaji c'est une sécurité spirituelle. Kuwa chini ya mchungaji, kuwa fier. Watoto mayatima hawana furaha. Mnajua kisa hawana furaha. Mtu hawezi pita mwingine kusema mie niko muyatima. Nyewe yatima mkuye hapa. Wengi anajikuta na anaona kama timu ya yatima ni timu ya kukulia kule. Hapana. Ni ole kwa yatima. Nabo hawapendi hata. Anapenda na anaweza penda pate tena mzazi wa kumpenda sawa mzazi wake. Sasa na Yesu naye akasema je ne vous laisserai pas, sitawaacha nyinyi kuwa nini? Yatima. Kanisa Bwana hapendi Bakristo yatima. Na we peke usijifanye yatima, kuwa na baba. Amen.
Amen.
Kwanza aliye mbinguni na ambaye amekuweka chini ya baba mwingine mwenye atakushughulikia kiroho. C'est une sécurité. Kanisa hii iko na sécurité kwa sababu iko na mchungaji. Amen. Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Mumushike mkono. Amen. Ni mchungaji mzuri, ni mnyenyekevu.
Amen.
Nimeishi naye si siku nyingi sana, lakini siku tumekuwa naye nimemwona mwa ile upole. Kuko wengine biko brutal. Watu wa kimya sawa hapa. Mungu anabatu wake kusema. Mimi ataonea Musa tu. Wake banafanya complot. Sasa Mungu alikuwa pale naye anasema, Musa nisiposimama aiwe kusema tu watamuonea kabisa. Ndio maana Mungu atatetea hawa. Na Mungu atabariki mwenye anabariki.
Amen.
Amen. Tunataka fika muda ya kumsimamisha mchungaji. Simama. Mnajua huyu? Wenye biko bomu ni bangapi? Sisi wote tuko bageni. Mimi nauliza tena, mnamjua? Ndio. Hapa kuko mtumishi wa Mungu ambaye na mbele ya Mungu pia kwa viongozi wa mji walio hapa. Sisi kwanza tuko sixième confession religieuse kupitia Église du Réveil. Alafu wakati kanisa ziko zimekuwa mabloc, maanake zimecollaborer na serikali à travers yenye tunaita maconfession religieuse. Dini ziwe za Kikristo na zisizo za Kikristo zinaitwa maconfession religieuse, zenye sasa juu ya wale wakubwa wa imani wanaweza collaborer na serikali ku mambo fulani fulani. Na zile confession religieuse kuko Église catholique ni confession religieuse, religion musulmane, Waislamu ni confession religieuse, Église kimbanguiste ni confession religieuse, wa orthodoxe ni confession religieuse, ECC ni confession religieuse wanaita Église protestante. Alafu kunakuwa pia Église du Réveil du Congo ni confession religieuse. Kuko yenye wanaita Église indépendante, nayo ni confession religieuse, na ingine wanaita Armée du Salut. Si kama nimeeneza witi. Sasa hii maconfession iko sawa, Église catholique iko na macommunauté mingi ndani, si munayua? Iko église moya mais iko na communauté de Père Carme, communauté de Sœur Oblate, ni macommunauté za mingi nzo zinaformer église nini? Catholique.
Alafu na église protestante iko mu macommunauté za mingi. Communauté tuseme iko sama CBCA ni Communauté Baptiste au Centre de l'Afrique, kuko CBCE, kuko CK20, yote ni macommunauté, c'est pas que ni communauté des églises. Maanake ile communauté nayo iko na maéglise baptiste ndani, ndio maana banaita ya communauté des églises. Mnasikia? Na maéglise indépendante nazo zilishakafanya bloc. Wenye habiko mu ECC biko mu maéglise indépendante, nabo biko sawa bloc fasi moya, banatumika na l'État à travers mtu moya mwenye anasimama kwa niaba yao. Haleluya! Iko saa gisi tuko Butembo, kama tunaweza itwa ku mairie, banaweza ita Excellence Évêque Melkisedeki ou bien délégué wake, banaita Révérend Kalipi kama vile président wa ECC, bananiita kama msimamizi wa Église du Réveil, wanaita shehe tulikuwa naye hata jana kama vile mkubwa wa Islamu, banaita kiongozi wa Kimbangu, ni kwa sababu Orthodoxe haiko, wanaita kiongozi wa Indépendant, Armée du Salut haiko huku. Haleluya! Sasa hawa kama ni watu sita watakuwa wamereprésenter makanisa yote Mkongo ama mu ville. Ndio maana Église du Réveil haiko gisi watu wanawatishatisha. Amen. Amen. Mtu akikuwa mdogo si mtu. Wanaheshimiaka watu bakabambika bambika. Mtu akikuwa mdogo mdogo, huyu haiko mtu. Wadogo njo wanakuwaka wakubwa. Ce sont les enfants qui grandissent. Amen. Niliambiaka wengine même kanisa ya Kristo yote ilikuwaka église de 12. Na banaendaka tu na 12 personnes mpaka banamwambia bangapi njo bataokolewaka. Kwa sababu ni 12. Mais leo iko sasa watu mingi. Amen. Na kwa ile période njo wenyewe walikuwa naitwa secte, les chrétiens. Mais sasa na sie leo unaenda pata na mwingine tunaye njo nini? Secte ni terme inataya mwenye ametotoka muimani ya Kikristo, mwenye haamini foi chrétienne fondamentale. Lakini ile njo RC na Église de Réveil iko na relation na makanisa zingine, iko na relation na nini? Na makanisa zingine. Sauf watu wenye wanakamata kanisa comme une coutume, hapana kama mission ya Injili. Hata watu wetu tukawatuma Katoliki kama wanalunga hawababatizake, kama hamuna habari. Katoliki haiwezi batiza mwenye mulishakabatiza hapa, mukamupa lettre ya baptême, certificat, bataiconsidérer. Hivi huyu ni mtumishi dans le corps du Christ. Kama tutamsimamisha ni kwa sababu tunamshirikisha heshima. Hatupendi kukue sawa wengine mwenye analala analamuka alishavala col. Anaenda mshamba Chitaviro, anarudia na col aliibeba mumaleta. Lakini tunataka kumshirikisha heshima officiellement. Amen. Gisi Mungu alimwambia Musa, kamata Aaron, umuweke mbele ya watu, umuvike na hii mavazi, umshirikishe heshima zako. Na wakati alimwanga mafuta kwake, hii mafuta ilibadilisha statut ya Musa ikakuwa ingine. Kama tunasimama hapa, sio kwamba tunataka fanya tendo la kidini, lakini ni la kiroho na lenye uwezo, na zile nguvu ambazo zitashuka kwake zitakuimpacter, kwa sababu hatumunawishe mafuta tu, lakini ni mafuta na mamlaka, mafuta na uwezo. Maactes ataposer zitakuwa na impact visible mu monde ya kiroho na mu monde ya kimwili. Amina, haleluya. Tasimama pale mbele.
Kuko mambo ambayo tunataka kuangalia ndani ya maisha ya mtumishi mbele tuweze kumwombea. Au nom de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ, nous vous souhaitons la bienvenue. Excellence, Révérend Père, Pasteur, Serviteur, Servante de Dieu, autorité présente, distingués invités, frères et sœurs à Christ. C'est avec une immense joie et une profonde reconnaissance envers Dieu que nous vous accueillons à cette journée exceptionnelle, consacrée à la consécration épiscopale du révérend Kakule Piri Gilbert comme évêque au sein de l'Église Jésus-Christ pour tous. Votre présence témoigne de votre amour pour l'œuvre de Dieu et de votre soutien à ce ministère. Nous vous remercions sincèrement et prions que le Seigneur vous bénisse. Cette cérémonie n'est pas seulement un événement religieux, mais un moment historique où Dieu confirme et établit son serviteur pour une mission plus grande au service de son peuple. Nous croyons que le Saint-Esprit dirigera chaque étape de ce programme, que chacun repartira fortifié, encouragé et béni. Nous vous invitons à participer avec recueillement dans la prière, le respect et la joie, afin que le nom du Seigneur soit glorifié. À vous tous, bienvenue et que Dieu vous bénisse. Au nom du comité d'organisation et de l'Église de Jésus-Christ pour tous, nous vous souhaitons une excellente cérémonie. Kuko jambo la pili, tunataka zungumza témoignage du candidat à la consécration. Il se nomme Kakule Piri Gilbert, fils de Kambale Kasai Jean-Pierre et de Katungu Vitali Paulina. Sijui kama wako hapa, mtu mwenyiko mmoja.
Wazazi.
Wazazi kama wako watasimama.
Wazazi.
Basi tunashangilia Bwana. Iko kitu cha maana wao kusimama. Par la grâce de Dieu, il a reçu le baptême par immersion le 9 novembre 2002 à l'église ERA Butsundo. Marqua ainsi son engagement à suivre Jésus comme Seigneur. Ni pale aliokoka. Le 14 août 2004, il est contracté au mariage chrétien avec Madame Kahambu Mwera. Atasimama. Alifunga naye mariage religieux tout et tout même civil le 14 août 2004. Ils ont choisi de servir Dieu ensemble dans l'amour, la fidélité et la crainte du Seigneur. Et Dieu leur a bénis avec neuf enfants dans leur mariage. Sijui kama watoto wao kuko wenye wako hapo wanaweza simama pia. Les enfants qui sont là peuvent se lever. Kama hawako, on sait pas. Ok, voilà. Tunashukuru watoto wako pale. Watoto ni zawadi toka kwa Bwana. Dans le mariage, wale ndio wanawakilisha watoto waliopatikana katika hiyo ndoa. Par la grâce de Dieu, il a été aussi consacré révérend le 20 novembre 2002 par Bishop Narcisse Kabalami Nyamirombi. Ni yeye kiongozi ya Universal Missionary Church, na hii alimwombea katika huduma kama révérend pasteur. Aujourd'hui, devant Dieu, devant son église et devant les serviteurs, ainsi que nos autorités ici présentes, nous témoignons que c'est par sa grâce seule que Monsieur Piri, il est maintenant candidat consacré comme évêque.
Et si nous disons évêque, ce n'est pas par rapport au titre, c'est par rapport aux responsabilités. Parce que kama tunasema évêque, les autres wanasema surveillant, wanasema mwangalizi ama un pasteur, même c'est le même titre que ancien dans le contexte biblique. Mzee, mwangalizi, surveillant. Na Biblia inatuétablir surveillant sur le peuple de Dieu. Ndio maana même tout pasteur peut s'appeler aussi évêque. Alors huyu ni mchungaji kama mchungaji mwangalizi juu ya wengine. Amen. Alafu aujourd'hui il s'engage à demeurer fidèle aux Saintes Écritures, à la conduite du peuple de Dieu avec humilité, à défendre la sainte doctrine, vivre dans la sainteté et servir l'Église. Kuko mambo ambayo ninataka kumuuliza hapa. Wengine watoto mnaweza rudia. Mama akiwa pale, notre candidat l'évêque Pili, tunakuuliza mbele ya Mungu na mbele ya watu, kadiri umesimama mbele ya taifa, umekubali kulisha kundi la Bwana katika unyenyekevu na moyo wa upendo? Katika nyakati za leo, wengine wengi wamekuwa wachungaji, lakini Biblia inasema mchungaji awe mwaminifu. Unakubali kuwa mwaminifu kwa neno la Mungu ili uweze kuangazia taifa la Bwana katika kweli?
Ndiyo.
Tumesema pia uchungaji si utawala, si ufalme. Kama unataka kuongoza taifa la Mungu, mchungaji anatangulia taifa. Il est un modèle à suivre. Unakubali kuongoza taifa la Mungu kwa unyenyekevu na kuwa mfano kwao katika mwenendo na katika neno?
Ndiyo.
Kondoo za Bwana, kuna mara watakusumbua, kuna mara watakuwa attaqué. Uko tayari kudéfendre taifa la Bwana wasitangetange na kuweza kuwa chakula cha imbwa za mwitu?
Ndiyo.
Unakubali kujiengager kuenda popote Mungu atakutuma kwa faida ya kondoo za Bwana?
Ndiyo.
Pamoja na haya, nitauliza mama pembeni yako. Mama, kama msaidizi kwa mtumishi wa Bwana, umekubaliana naye na kumruhusu aweze kumtumikia Mungu?
Ndiyo.
Utakubali kuambatana naye hata kama vile Abrahamu alitumwa na Mungu kwa wakati unaofaa na usiofaa? Utasimama na kutembea naye njia zote atapitia?
Ndiyo.
Mungu akusaidie, na ndiyo iwe ndiyo. Amen. Tunajua tutakuombea na itawezekana. Amina. Unakubali kumtetea mchungaji katika mambo ambayo inaweza kuwa changamoto katika huduma?
Ndiyo.
Kenye kinaacha mimi nauliza, adui akibana mke wa mtumishi iko plus grave que kutumikisha mwenye iko nje. Amen. Si mnajua vya Adamu? Mnajua vya Adamu alitokeaka wapi? Mnajua vya Samsoni alitokeaka wapi? Lakini Samsoni alikuwa kanashindikana na wanaume bamingi wanamshindwa, lakini mwanamke mmoja alimfunga. Mwanamke mungapi?
Sasa pili, usisahau nguvu za huyu. Huyu ana nguvu ya kukufunga. Unajua kisha anaweza kufunga yeye peke huyu. Na anaita Wafilistini na alisha kurageza. Ushikamane naye. Huyu ni nguvu zako. Ni msaidizi wako. Muambatane katika umoja. Nitapenda tuweke kitu hapa mbele. Si kama waliprepare murago. Murago ya kupiga magoti. Kama haiko basi acha tuende gisi mlitayarisha. Tutasonga hapa mbele, mtumishi wa Bwana. Zongea hapa hivi. Mama usimame nyuma yake. Utapiga magoti. Nitaita mtumishi. Sisi wote tutasimama. Kuna uwezo unaenda kushuka juu ya mtumishi wa Mungu akiwekwa wakfu. Inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, muda umefika ya kuweka wakfu mtumishi wako pia kwa uwezo na neema tumepewa kama watumishi wa Mungu, kwa neema ya mwito tumepata kwa Bwana, tunaamuru neema kwako leo. Tunakutakasa kuwa chombo cha heshima katika daraja la askofu kwa ajili ya kuwa mwangalizi juu ya taifa la Bwana. Huduma unayo haukupewa na mtu, sisi tunaikonfirme kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea neema hii tena, naweka nguvu hizi kwako, tunaachilia moto huu kwako katika jina la Yesu. Aya rama na baba rego seka. Baba remenego tema na fire. Upako wa Roho Mtakatifu tunaiachilia kwako, tunaiachilia kwako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ashuke juu yako saa hii. Pokea, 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 pokea uwezo huu na ukugeuze kuwa kitu chengine, kugeuze kuwa baraka. Macho haya ninayagusa yafunguke na yaone. Au nom de Jésus. Ehe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninashika mafuta haya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na ninayamimina juu yako. Pokea mafuta haya na uwezo mpya juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Asante, asante. Uwe baraka kwa watoto wengi, uwe baraka kwa mji. Mbele yako milima ihame, miti mirefu iiname. Ninabariki huduma yako, sio huduma ya kulabia, iwe huduma ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Kuhusu Bishop Bateti kuweza kumuvalisha mkufu huu kama vile alama ya kichungaji.
Baba, katika jina la Yesu, naombea hii kama alama ya ruhusa ambao maaskofu wanamruhusu kufanya kazi kama mzee mmoja wa wazee, kama mchungaji. Mpatie baraka, e Bwana, jinsi hivi hii iko mweupe sana, na ndivyo baraka zake Bwana zitoke kwako, ziwe juu yake, ziwe juu ya kanisa yote mzima. Kwa mamlaka hii Bwana. Oh, haleluya! Ninakuvalisha hii. Ingia katika shamba ya Bwana, fanya kazi ya Mungu kwa nguvu, utakatifu na neema. Mungu akuongoze na kubariki. Barikiwe kwa jina la Yesu.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Alafu tangu leo mbele ya kanisa, mbele ya serikali, mbele ya taifa la Bwana, tunatangaza kwamba leo mchungaji huyu ni askofu katika eneo la makanisa mengine kwa kuongoza taifa la Bwana. Amina. Mwenye heshima apewe heshima, anayemheshimu aheshimiwe. Ninajua jamaa iko hapa. Biblia inasema apokeaye nabii kama nabii atapata thawabu ya nabii. Ni heshima ninyi kuwa na mtumishi wa Mungu katika jamaa. Amen. Ni heshima, ni honneur, na nyie mumuhonore, msikuwe kama wale waliosemwa nabii hahesabi akubaliki kwao, lakini mimi ninataka akubaliki na aheshimike. Haleluya. Tunataka leo tumupe cheti chake kama vile attestation de consecration ambayo amepewa na viongozi. Nous sous-signé comité directeur de l'Église de Jésus-Christ pour tous. Nous certifions qu'à date du 28 juin 2026, l'Église a procédé à la consécration de Kakule Piri Gilbert, né à Butembo le 16 avril 83, en tant qu'évêque, conformément aux Saintes Écritures, Matthieu 28, 19. Na hii anapewa kusudi iwe attestation imuservir kama témoignage fasi yote kwenye atafika. Na sisi kama tumekuwa hapa, kama vile wale waliosimamia hiyo, ni mimi kama Askofu Ezekias Kambalu ambaye ni kiongozi wa Église de Réveil ndani ya ville de Butembo et vice-président provincial chargé de l'évangélisation et vie de l'église. Tunakuwa na Bishop Joël Batechi ambaye ni vice-président de district chargé de l'évangélisation et vie de l'église. Tunakuwa pia hapa, hatutakosa kuonyesha le secrétaire de district, le pasteur Jeriel Taliwateka. Huyu ndiye secrétaire wa district yetu ya Butembo Lubero katika RC. Amen. Kama tuko hapa, tuko na wengine kwa sababu wanajua kazi tunayokuja kufanya na tumewawakilisha. Na kama tumesimama ni kwa sababu hii kanisa iko kanisa membre ya ERC, ya Église du Réveil du Congo. Amen. Tutapenda mtembee suivant les bonnes règles d'éthique chrétienne. Wakati mnaweza tembea vile, itatufurahisha. Tukifika tena hapa, tunajua tutafika na tutaona mambo imebadilika.
Maana mafuta mapya imebaki hapa itabadilisha mambo. Kwa hiyo tunabariki kanisa hili, tunabariki huduma zenu, tunabariki nyumba zenu, tunabariki jamaa zenu. Hatutakosa kuombea mama Neema, lakini mbele ya kumwombea, acha tuanze kukupatia cheti chako na Mungu akuwe na wewe. Maana kama wanapokea Nyakeru namna gani? Ni heshima za mume. Hatukuvote Nyakeru, tulimvote huko mwenye alitiaka kake kunyakeru, lakini ana heshima za mume. Na mtumishi wa Bwana akioa lazima mke aheshimike. Kanisa, muheshimu mama huyu, ni mama yenu. Msikuwa nasema papa papa, hakuna papa bila mama. Amen. Amen. Mama anastahili heshima na tunamwombea neema, hekima na maarifa ya Mungu yawe kwake. Bwana, katika jina la Yesu tunaweka mikono kwako na tunakuombea nguvu, tunabariki, tunakuombea neema. Pokea nguvu hizi na huduma yako, karama zako zichipuke kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu naamuru gusa maisha ya mama huyu katika jina la Yesu. Maisha yako yapande. Bwana akupe hekima, akupe ufahamu katika jina la Yesu. Aha. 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 Ninasema tangu leo uwe mshindi, ambayo walikosa uyapate. Heshima hizi tunakushirikisha kwa jina la Yesu. Aha. Ninabariki mikono yako na kila kitu utagusa na kifanikisha kwa jina la Yesu. Tumekuvika heshima hizi kuwa mwanamke msaidizi, mwanamke mkaribishaji, mwanamke mshauri, mwanamke baraka anayeheshimisha mafuta ambayo Bwana umeweka kwa mpakaliwa wako. Ninaweka ulinzi kwako mahali pote utasimama kama zawadi toka kwa Mungu, kwa sababu wewe ni zawadi kwa mtumishi kutoka mikono ya Bwana. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Hebu shangilia Bwana. Tunashukuru kwa sababu ya tendo hili ambayo Mungu ameiwezesha leo juu ya watumishi wake, juu ya kanisa hii, na tunawashukuru pia kwa uvumilivu wenu. Hata kama tulichelewa, mmetuvumilia na mkubali pia kutusamehe. Hatukuchelewa juu tuko viongozi, lakini kwa sababu tulikuwa na shughuli zingine, na hata mimi nilipokuja niliacha shughuli, nikaachia wengine wakaendelesha mambo nilikuwa nikifanya, kwa sababu niliona.
Ikuwa amene kabisa yenye natoka ndani. Haleluya, haleluya tena, haleluya. Tunashukuru Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye anasema kitu alafu kinatimia, anaahidi jambo na analitimiza. Na vile vile tunaenda kushukuru nyinyi nyote ambao Roho Mtakatifu amewavuta kuja kushiriki kazi hii, na kwa upekee tunashukuru viongozi wetu wa RC kuacha mipango mbalimbali ambayo walikuwa nayo. Asante, tunaamini Mungu wa baraka zote hatakosa kumwaga baraka. Vile vile tunaenda kushukuru viongozi wote wa serikali ambao wako hapa kwa mamlaka yenye Mungu amewapa. Wenyewe walitoka ku mairie, wenyewe walitoka ku Commune, ku quartier, kufika kwa dimezo. Tunasema asante sana kwa kuja kushiriki programu hii. Ninaamini Mungu wa baraka hatakosa kuwabariki pia. Hatutakosa kushukuru wengine watumishi wote kutoka makanisa mbalimbali wako kati yetu, hata kama hawakutaja wote. Tunashukuru sana kwa ule umoja na ule ushirika, namna kiongozi ametoka kutuambia kuwa sisi tunajenga mwili wa Kristo, hatujenge dini fulani, hapana, tunajenga mwili wa Kristo. Hivi asante kwa wote wenye walitoka sehemu mbalimbali katika umoja wa Kikristo, alafu tulikuja kuungana kama mtu mmoja kwa sherehe ya leo. Tunayo furaha kubwa, Mungu asikose kuwabariki. Ninaamini nyakati zenu hazikufe bure, hapana. Kuna vitu yenyewe Mungu anafurahia, ni mtu mwenyewe anaacha wakati juu yake, ni sadaka kubwa sana. Amen. Unaacha kazi zako, mipango yako juu ya Mungu, iko sadaka kubwa ambayo inaongea macho ya Mungu. Mchana wetu wa leo hautapita bure. Mliacha mipango ya jamaa, mkaacha mipango mingine mbalimbali. Ninaamini baraka za Mungu zitawafuata mtakapoondoka hapa. Haleluya! Hivi msiwe na shaka. Kwa hivi tunashukuru vile Wakristo na watumishi ambao tunakuwa nao hapa, nitawasimamisha muweze kuwaona, ambao tunafanya nao kazi hapa, muweze vile kuwatambua watumishi wote kwa jumla. Mtasimama alafu aone wote kabisa, wazee, kila mtumishi kote muko ambao tunafanya nao kazi hapa, mtasimama wote kwa jumla. Na waza wengine wako ndani ya kazi mbalimbali ambao tunafanya nao kazi mahali hapa. Asante. Ni wale ambao wanatushikilia kwa njia mbalimbali. Kuna wazee wa kanisa, kuna waombaji, ili tunafanya nao kazi mbalimbali. Haleluya. Naweza kaa. Mungu awabariki sana. Nawaza furaha yetu ni kubwa sana tena zaidi, ili tukisema tutasema na wengine wenyewe hatungepashwa kusema. Haleluya. Tunafurahi sana, leo ni siku kubwa tena ambayo Mungu aliandaa katika mafumbo yake ambayo mwenyewe aliitayarisha leo. Ili Bwana atubariki sote. Amen.
Amen. Basi tunapokea Papa Vice President, Papa Joel Bateti. Wakati baba yetu anapita, karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu papa.
Haleluya. Jibia kwa na furaha. Haleluya. Nataka uchangamuke, fanya hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi ya siku ya fête. Sema fête. Simuliona champagne inafunguliwa. Champagne ni fête. Lakini mbele tupitie vipindi mbili, nitaruhusu mpendwa kutoka pale ku mairie akuwe na neno ambayo anaweza sema kidogo. Alisema sisi hatuko. Tushangilie Bwana Yesu kwa kumpokea.
Jambo kanisa la Bwana, tunashukuru sana, tumeshasema neno letu, lakini mimi niko na raha tele, kwani waongozi wakubwa wanakuya shimika askofu wetu, raha inaniala sana. Askofu, kuko na ushuhuda, askofu ni mwombezi wangu, ananiombeaka sana magumu yote mimi nakuwa nami namuleteaka yote, mimi namuleteaka na nasemaka usiogope, Mungu atatenda. Niko na ushuhuda, nilikuwa na gumu ya miaka 4, wabandia walikamata, watafuta kamata parcelle yangu kwa kinguvu, lakini Mungu alinipatia, alinirushia parcelle na wanakuwa condamnés miezi 2, wawili kwao. Msaada ilitoka kwa nani? Kwa mwombezi wangu na wengine waniombea, antuka Mungu alitenda. Mimi nasema tena asante sana kwa wageni wakubwa wa RC. Antuka Mungu awabariki, mnafanya kazi mzuri, tunashukuru sana.
Na mimi anawapenda, anawashukuru sana. Asante.
Tushangilie neno la Bwana, tushangilie serikali yetu. Tuko na serikali mzuri inatusindikizaka mu mambo yetu ya kanisa. Amena. Askofu Gilbert Pili, tunakupenda na uwe msaada kwa kanisa, mwili wa Kristo. Mama Askofu, na wewe tunakupenda pia. Mungu akubariki. Kwa hivi, kwa ruhusa, mtaruhusu nisimamishe couple Évêque Gilbert wasimame mbele, tushangilie tena, tushangilie Bwana Yesu wanaposimama pale tena. Wakiwa hapa mbele. Sasa sai tunaruhusu macadeaux, cadeau. Wale walioandaa zawadi zao, kama ni ng'ombe, kama ni parcelle, kama ni pesa. Unaona ile mafuta ingaliki ya mwanzo mwanzo, sherti uishiriki yako. Mafuta ya kiaskofu. Papa Gilbert, basha kuita évêque de Bugo. Leo ndio ya kwanza. Ausikie raha inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivi tunaruhusu benye biko na macadeaux kuya kwenye Askofu Gilbert iko, unaacha cadeau yako na unarudia. Karibu sana, karibu haraka. Ikiwa ni pesa utatia tu mule, na ikiwa ni cadeau binafsi unasema. Tulete zawadi, tulete zawadi zetu. Asante sana. Ninaona na maenveloppe zinakuya. Asante sana. Mulete mazawadi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Tunatamaliza, mulete macadeaux mbio. Muzilete. Tulete cadeau, hizi ni zawadi. Président ametuambia watumishi ni don yenye imetoka kwa Mungu. Mungu ameleta juu ya kanisa, juu yako wewe. Ikiwa ni enveloppe, leta tu. Sijui kama kungali kikundi ilikuwa najiandaa kuleta cadeau, venye bayapita hapa. Nawaza cadeau kama yako inakawia kuya nayo tutengoya tu. Hata unatuambia mpaka 19 heures tutengoya. Chakula yetu wewe najua haitapona. Kwa hivi tunasema asante kwa ile cadeau. Papa Gilbert anasema merci. Watarudi nafasi yao na tunashangilia Yesu. Basi ikiwa kuko tangazo, bebiko chargé na protocole, balete matangazo, watuambie programme iko namna gani. Karibu.
Tangazo yetu ya kwanza, Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana na mfalme juu ya wafalme wote. Hauchapie Yesu makofi kama ni Bwana na mfalme wa wafalme katika maisha yako. Asante. Tangazo yetu inapangwa hivi, wanasema baada ya ibada, wakati tutatoka hapa, wanasema wachungaji wote watashukia ku parcelle ya chini ya ile parcelle pale, wanaenda ikaa, na wanasema ba agent de l'État yote wataikaa katika hii nyumba, na wanasema Wakristo wengine wote hapa tutapandia hapa yulu kwenye kuko lupango. Wachungaji wote watashuka hapa chini, ba agent de l'État wanaingia hapa, na Wakristo sisi wote tunapandia hapa yulu. Ile ndiyo matangazo yetu ambayo tumeipokea.
Asante. Haleluya. Tuheshimie matangazo yenyewe tumepewa kadi tumeshinda fasi moja, alafu wakati tunataka maliza, Biblia inasema heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo. Alafu siku wenyewe wanaondoka, kama wanatuongoza tutapanda, tutaheshimia ile tupande vile. Kuko watu ya serikali, sijui mnasema bote watapanda, tulete programu nzuri, bote watapanda. Wanapanda hapa ngambo hii nyumba tu hapa, alafu watumishi ndio wanashuka hapa chini, na wengine wote tunapanda wapi? Kule juu. Mtapanga watu mzuri saa ya kuondoka kusudi mambo yote yakuwe mzuri. Kuna wenyewe bali kuwa presente na tuko tunatayarisha tayarisha pamoja na viongozi, alafu nitapenda tena kuona kabla tufunge, nilikuwa siko sababu ya matayarisho mbalimbali, sitakosa kuwaonesha papa directeur wa radio communautaire utamaduni, tena nakuwa vile vile mu maono haya ni mtu wa maana sana, tunaongea naye mambo mengi comme conseiller wa Église de Jésus Christ pour tous. Utashimama tena watu wakuone kama conseiller, utashimama kabisa na mtampa mikrofone kama iko na neno la kusema, alafu apewe neno la kusema.
Jambo kanisa.
Jambo sana.
Ni furaha sana kwetu kushiriki huduma hii na tusichoke kumwombea askofu wetu na kazi zetu za kanisa ziweze kusonga mbele. Na washukuru nyinyi nyote.
Amen. Asante. Ni ule mwenyewe anasimamia radio na vile vile anakuwa mmoja wa washauri katika hii kanisa. Hakuna kitu kinapita kama naye hakutoa shauri yake. Amen. Kuna wengine wote nilishaona wa chef de cellule wa hapa wenyewe wanatupokea hapa na kwenye tulitoka, basi na mimi vile nilipenda nione, alafu wote watasimama kwa jumla tena muwashue, pengine walichelewa. Wa chef de cellule kwa haraka, na kama na wa nyumba kumi wa hapa tuweze kuwajua kama wangali katikati yetu. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Mtawapa mikrofoni, karibu.
Haleluya.
Amen.
Mie ninashukuru kwanja Mungu sana, kufika kwenu kunatubariki. Ila yenye nilikuwa nayo tu ni tangazo moya. Mimi napenda niwajulishe gishi ku cellule zote mbili, Ngote A na Ngote B, walevi ni wengi, washarati ni wengi, maovu ni wengi. Mwende waambia que hapa kumekuwa kisima kenye moto ya injili inawaka, msiache bagaregare kule.
Haleluya, wakombolewa wa Bwana.
Amen.
Basi sitasema mingi, ye njo chef de cellule titulaire wangu, mimi nakuwa adjoint wake mu cellule Ngote A.
Kwenye kanisa ilitoka.
Ilikuwa ndio.
Hapa kwenye kanisa ilitoka kule ndio wanatuchunga na vile wanatushinikiza mpaka huko kwenye kanisa inahamia. Asante sana.
Haya, na tuna donc tuko mu quartier Mukuna. Kitu yenye tu mimi naweza sema, wakati moya Yesu aliwaambia wale wa mitume 12, akasema nendeni na mkawafanya mataifa wote kuwa wanafunzi. Ndio kusema que kanisa isiishie tu hapa.
Amen.
Kanisa tusikie siku moya imetapanyika mu ulimwengu mzima. Ile tu ndio message yenyewe mimi naweza pana.
Amen.
Jambo wakombolewa wa Bwana. Hapa ni mama chef de cellule adjointe titulaire wangu iko na mshiba, njo iko napokea wageni, njo maana haonekane hapa. Bo, nilikuwa nishasoma neno fupi ya sisi viongozi wa eneo ya Ngote B, ila tu mimi naongeza ya kwamba tunafurahi sana kutuletea wokovu ndani ya eneo yetu.
Amen. Asante Mungu.
Basi kwa heshima mtarudia kwa nafasi yenu. Asante. Ni furaha sana wakati viongozi wanatushiriki, wanaungana na sisi kila kitu. Ni furaha ya ajabu sana. Haleluya. Kuko wengi wa kuonesha watu, lakini saa zilishakimbia. Mimi nawaza tunaenda fikia ukomo. Karibu mimi naacha tena madhabahu mwenyewe kuwa na moderation. Alafu na tuko tunaenda kumaliza.
Asante, tutashangilia tena. Shangilia, tusichoke, tusichoke, tusichoke. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya karamu. Sema karamu, sema karamu. Hapa tunafikia mwisho na tunaenda kupokea maombi ya mwisho kwa baba yetu, Papa President, na kisha tutatoka sawasawa na gisi wametupatia na gisi wametuongoza na gisi wametutangazia. Usiende patika nafasi ya wachungaji, saa zingine na hauko mchungaji. Usiende patika nafasi ya ba agent de l'État, na saa zingine hauko wa kule. Ha? Na kama uko wa kule yulu unapanda, kama uko wa huku unaenda, kama uko wa chini unashuka. Basi hivi tunafikia mwisho, tunapokea maombi ya mwisho kutokea kwa baba yetu. Tutasimama wote juu kwa ajili ya kupokea maombi ya baraka.
Tunakushukuru Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo imetendeka hapa. Wewe uliyetuita, wewe uliyechanga hapa, kwa sababu si rahisi wengi kujitoa kwa kazi yako. Wengine wamejitoa kwa majukumu tofauti, lakini wale wanaokubali mwito wako Bwana, wasapoti. Na wote ambao wamejiunga, wameacha kazi zao na nyakati zao kwako, ninawabariki viongozi wetu wa serikali. Ninaombea mji wetu kimya katika hatua mbaya tunazopitia. Bwana, tunakutumainia, uwe mlinzi na usimame nao kila mmoja, kama waongozi wa eneo kama vile wamesimama. Bwana, wana majukumu ya kulinda taifa, pamoja pia na huduma imeongezeka, ulinzi wa uchungaji. Usimame na kuwaweka wote kutumika kama mtu mmoja, sawa sawa ulivyowaita na kuwaweka juu ya taifa lako, kwa sababu hawa wote ni watu wako. Upendo wa Mungu Baba Mtakatifu ukae nanyi wote kwa jina la Yesu, amina.
Game changer has given me victory.
He has given me victory.
Game changer has given me victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
Oh, oh, He has given me victory. Oh, oh,
He has given me victory.
Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith, I could see it. I reached to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up. Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith, I could see it. I reached to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up, yeah. Game changer has given me victory.
He has given me victory.
The great physician, he made it possible for me.
He has given me victory.
Today, my event planner has organized for me a victory.